Haya, mtazamaji wa J5 TV, nimesogea tena hapa. Naona kuna samaki wengine hawa wadogo zaidi, lakini hawa wanaonekana ni wa rangi rangi na ni samaki wa mapambo, wameandikwa hivyo, lakini hapa wameandikwa vifaranga visivyozaliana. Ehe, habari za kwako?
Salama tu za kwako dada.
Salama. Vipi hapa, mbona mmeandika huku mapambo huku wasiozaliana? Hawa inakuwaje hawawezi kuzaa?
Sawa, kwanza nijitambulishe. Kwa majina naitwa Stanislaus Alexander, natokea kwenye kampuni ya masuala ya ufugaji wa samaki na uzalishaji wa vifaranga. Sisi tunaitwa Big Fish.
Big fish.
Big Fish, yes. Sasa hapa kuna swali umeliuliza, kuna vifaranga visivyozaliana, pia kuna vifaranga wa mapambo.
Mapambo.
Kwenye upande tukianza na uvangi wa vifaranga ambavyo havizaliani, kwa nini tumesema havizaliani? Hivi vifaranga vya aina hii ni vifaranga ambavyo ni madume tupu, kwamba ukipewa kifaranga hiki kinakuwa tayari ni dume. Lakini sasa kuna madume wa aina mbili. Kuna madume ambao wanalishwa homoni ili kuwa madume, halafu kuna vifaranga ambao wao ni madume natural, kwamba hawajalishwa homoni. Hawa wametokana na teknolojia moja ambayo inajulikana kama YY technology. Kwa wale ambao wamesoma masuala ya biology na nini, tunajua kwamba kwa upande wa mwanaume chromosome ni XY, kwa mwanamke ni XX. Sasa hawa tayari wameshakuwa converted, wamekuwa ni super male ambao ni YY.
Una YY.
Wazazi wao sasa ni YY, ambao akija kumate na mayai ya jike ambayo inakuwa ni XX, inakuja kutoa XY ambayo tayari ni natural male tilapia, ambayo huyu sasa anakuwa halishwi hormones ili kuwa dume. Kwa hiyo tayari tunakuwa na kifaranga ambaye ni dume ambaye hajalishwa hormone. Sasa utaniuliza kwa nini kuna utofauti kwamba kifaranga hiki kinalishwa hormone, hiki hakilishwi hormone.
Ndio.
Ya, utofauti wake ni kwamba tayari hapa hawa wana immune system, lakini immune system yao haijawa disrupted na hormone. Tunajua matumizi ya hormone saa nyingine yanaweza yakachange. Hata kwa binadamu ukitumia hormone za kiume kama ni mama, unaweza kunaanza kutokea some changes. Kwa hiyo hata tunasema pale immune system zinakuwa disrupted, lakini hii immune system inakuwa sio disrupted.
Ndio.
Lakini pia vile vile wamekuwa proved kwamba kuna baadhi ya magonjwa wanakuwa ni kinzani kwamba wao wanaweza wasipate baadhi ya magonjwa kwa sababu immune system zao ziko strong. Kuna ugonjwa unajulikana kama virus, unasababishwa na virus. Samaki hawa wamekuwa proved kwamba hawawezi kuwa affected na baadhi ya magonjwa kama hayo. Yeah, kwa hiyo hii ndio tofauti yake.
Na unajuaje sasa kwamba hawa ni, maana unaweza ukaenda ukauziwa samaki ukajua una majike kumbe umepewa madume.
Ya,
Unajuaje kama hawa ni dume kwa muonekano tu hapo na hawa ni majike?
ndio, ni kweli. Ni kweli. Hii akiwa mdogo hivi kutambua jinsia ni ngumu kwa kweli. Hauwezi ukatambua jinsia. Lakini sasa kutokana na wale wazazi, kwa sababu hii teknolojia kwa upande wetu, teknolojia yetu bado ni ndogo kwa upande wa Tanzania, lakini hii teknolojia tume import kutoka kwa wenzetu wanaitwa Tilaqua International ambao ni Waholanzi. So wale wazazi tayari walishafanyiwa research for more than 25 years. Wamefanyiwa research, wakaja kufanya production, wakaja kuonekana kwamba vifaranga vinavyotoka ni madume tayari. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia wakiwa wakubwa unaweza ukajua sasa akifikia gramu 50, kama gramu 50 utambinua tu kwa chini utaona structure zake.
Okay. Akiwa mkubwa anakuwaje?
Kuna structure za jike na structure za dume.
Aha. Sio labda aliyekuwa na mifupa mingi imesimama labda
Hapana, kuna structure za jike na za dume. Pia vile vile madume yanakuwa yanavutia sana sana, rangi zao unaweza ukaona una kama kala fulani inavutia kutofautisha na jike, halafu madume yanakuwa haraka kuliko majike pia. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Hapa nimeona hawa rangi rangi hawa.
Ndio.
Hawa nao wanaweza wakaliwa, maana mtu anaweza kanunua akaweka.
Hapana, hawa kwa ajili ya mapambo sana sana.
Kwa hiyo hawa hawaliwi.
Hawa hawali, hao tunaweka kwa ajili ya mapambo, hata kwa sababu kwa mfano mambo ya kibiashara, hawa watu ukuaji wao sio kama wale. Hawa kuna sehemu wanafika wanakuwa stagnant, hawawezi kuendelea kukua. Kwa hiyo kilo hapana hawezi kufika, ni hizi gram tu, gramu zinafika kama unaweza kukuta ni gramu 15, 20, kwa hiyo zinafika.
Anaweza akafika labda kilo ngapi? Hata gramu hawezi.
Kwa hiyo hata kitu ukitaka uweke pambo kikiwa kikubwa sana saa nyingine hakivutii.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hatuwakuzi kwa ajili ya kula. Kwa hiyo wanakuwa na level fulani ambayo inawafikia wao.
Na hawa unaweza kuwafuga kwenye haya mazingira yetu ya kawaida?
Mazingira yetu ya kawaida kimsingi hawa wanatoka kwenye mazingira ya asilia. Hawa tumewatoa mazingira asilia, tumekuja kuwaweka huko kwa ajili ya mapambo.
Ndio. Kwa maana ya baharini.
Sio baharini, hawa ni wa maji baridi.
Maji okay.
Ya, kwa hiyo kuna wa baharini pia ambao ni wa mapambo. Kwa unaweza ukawatoa ukawaleta kwenye mazingira ya kawaida yakawa kama mapambo. Lakini sasa wa maji baridi huwezi ukamweka kwenye maji chumvi, na maji chumvi huwezi kuweka kwenye maji baridi.
Ndio.
Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hawa wanakuwa kwenye maji yao asili, wanachukuliwa, wanazalishwa, wanawekwa huku.
Na ili mtu awapate hawa anatakiwa kuwa na kiasi gani?
Ndio. Inategemea, wanatofautiana kwa upande wetu, si kwa bei, wanatofautiana kutokana na size, kwa sababu kuna wakubwa, kuna wadogo.
Kwa hiyo price zetu zinaanzia kwa 7,000 na kuendelea. Mtu akitaka labda mate ile pair kwamba dume na jike achaguliwe, inakuwa ni 30,000 kwa pair. Kwa hiyo price zetu haziko juu sana. Na pia hapa tumeleta baadhi tu ya vitu ambavyo tunafanya, lakini pia sisi pia ni wafugaji wazuri sana kwenye vizimba. Tuna product za vizimba.
Wa samaki.
Vizimba sasa tunapoongelea vizimba ni wale tunafugia maziwani kwenye maziwa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo product zake zipo. Pia tuna product za nylon za kufugia samaki na huduma zote ambazo zinahusika na masuala ya ufugaji samaki. Kwa wale ambao wanataka kununua samaki wakubwa pia nao tuna provide kila aina ya huduma inayojua wewe inahusika na samaki.
Umedumu kwenye biashara hii kwa muda gani?
Oh, takriban sasa ninaenda ni miaka 2.
Yapi mafanikio ulionayo?
Mafanikio ambayo tumeona kwa sasa ni modernization ya industry ya aquaculture, kwa maana ya kwamba tumetoka katika ule ufugaji ambao ulikuwa ni wa kimazoea, tunaingia kwenye ufugaji wa kibiashara. Ukiangalia kwenye picha pale, tuna kama kazini kwetu sisi ambapo ni Big Fish, tuna ufugaji wa kisasa ambao ni unafuga kwenye eneo dogo, lakini unaweza ukaweka samaki wengi sana. Kwa maana ya kwamba mita cubic moja unaweza ukaweka samaki kuanzia mpaka 80 mpaka 100 na kitu. Kwa upande wa matenki. Kwa upande wa mabwawa ambapo mtu kisayansi tunasema kwamba unatakiwa uweke samaki watano kwa square mita moja, tuna uwezo wa kufika sasa kwenye square mita moja tukaweka samaki mpaka 20. Na unakuta ndani ya miezi 4 tunakuwa tunavuna samaki wenye gramu 300 plus ndani ya miezi 4.
Ndani ya miezi 4.
Kwa maana ya kwamba ile system sasa ni teknolojia ambayo inatumia hewa, inatumia umeme, pia inatumia filtration system kwamba tunachuja uchafu wa samaki. Kwa sababu samaki hapa alipo yeye ndio nyumba yake kwenye kila kitu, atakula hapo, ndio toilet, everything hapo hapo.
Ndio. Kila kitu hapo hapo.
Kwa hiyo sasa anapojisaidia ina maana kuna sumu, chakula kinaenda chini, kile kinyesi kitaenda chini, ina maana kishaenda chini kitaoza. Kikioza sasa ina maana atakuwa anapata changamoto ya kupata hewa. Sasa tunamsaidiaje huyu samaki ili aweze kunini kukua kwa haraka? Kinachomfanya anashindwa kukua kwa haraka ni zile stress ambazo anakumbana nazo. Sumu imekuwa nyingi, ammonia imekuwa produce, kwa hiyo hamna kinachoweza kuchuja. Kwa hiyo tukiweka filter tayari tunasaidia kuchuja ile ammonia iende kwenye less toxic. Pia vile vile tukiweka hewa ambayo inakuwa supplied, ina maana tunamsaidia samaki aweze kupata hewa kwa urahisi. Kwa hiyo hii hapa inasaidia kwamba yeye samaki anaweza kukua kwa muda mfupi na kumpunguzia zile stress. Kwa sasa tumetoka kwenye ufugaji huo tumeingia kwenye ufugaji wa kisasa ambao unatusaidia kukuza ndani ya mara 3 kwa mwaka unavuna badala ya mara 2 ambayo tumeizoea au mara 1. Kwa hiyo tumetoka kwenye sehemu hiyo tumeingia sehemu nyingine kwa sasa.
Kuna wale ambao walikuwa wakizungumza kwamba ukishapewa ukishavuna basi unatakiwa, yani mfano nina kibwawa changu nishaweka samaki wameshakuwa miezi 3, nimeshawatoa wote, natakiwa nifanye nini tena hapa?
Kwamba ndio. Yeah. Ndio.
Naanza upya tena au wanaweza wakanizalia wengine?
Kwanza tunatakiwa tutofautishe kwamba kuna samaki, ndio maana tumesema kuna mchanganyiko wa jinsia, kuna madume peke yake. Tunashauri sana sana wafugaji wao wanafuga madume kwa mantiki ya kwamba ukuaji wake unakuwa ni haraka kuliko majike.
Okay.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana.